Naibu Rais Rigathi Gachagua ahutubie na asaidie kazi hii.
Asante. Asante, tafadhali tuketi. Mawaziri wetu Kipchumba Murkomen na Simon Chelugui, gavana wetu Koti Moja, Senator Bwana Mandago, viongozi wetu wale wote wamefika hapa, na kijana wetu hapa mjumbe CPA Julius Ruto, watu ya Kesses, hamjambo? Hamjambo tena. Chamgei, chamgei. Asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa Kesses kwa sababu nilikuja hapa wakati wa kutafuta kura na nikasema mkitupatia kura nitarudi kusema asanti. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba wa Rais William Ruto na mimi nichukue nafasi hii ya kipekee watu ya Kesses kusema kwa niaba ya rais na mimi, asanteni sana kwa maombi yenu na kura zenu, nasema asante. Ya pili, nalete salamu ya kiongozi wetu mkubwa wangu President William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais amenituma na salamu na amenipatia mchango pia. Rais alikuwa kule Amerikani, saa hii ako kwa hewa, kwa anga, akirudi nyumbani, na nimechunga Kenya. Akirudi saa zingine nitamkabidhi Kenya yake aendelee, mimi nirudi kwa kazi yangu. Si kila mtu ako na kazi yake. Na rais amefanya kazi nzuri kule Amerika, ameporomosha kizungu mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Hiyo kama rais angenituma hiyo kazi, unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli, hiyo singewezana nayo. Hiyo kiwango yangu iko chini kidogo, lakini mimi naendelea kuimprove, si ni pole pole. Sasa nikiendelea mwaka 2, 3, 4, 5, labda nitakaribia hiyo kiwango ya rais. Ameongea mpaka wale wazungu wameshtuka. Wacha hii wazungu washtuke ndio watoe pesa, si ndio? Sasa mimi nimekuja kwa sababu one, nimekuja kusaidia kina mama na vijana kwa kusema asanti kwa maombi yenu na kura zenu. Namba 2, nimekuja kwa sababu ya huyu mjumbe CPA Julius Ruto. Huyu ni kiongozi yako na mwelekeo, anajua kupima. Na mimi sasa nitaanza kupima na kusema. Mnataka nikuwe nikisema? Kwa sababu pia niko na jukumu kama kiongozi. Nikiwa msaidizi wa rais, nikiona pahali mlitupa bao namwambia hapa mlianguka, ndio mpate nafasi ya kurekebisha. Nikiona pahali mlifanya vile ilitakikana, nasema hapa ni sawa. Kwa huyu CPA Julius Ruto, watu ya Kesses mlipata 100 kwa 100, 100%. Huyu ni kiongozi who is focused na hana maneno ya mehemehe na maneno mingi, siasa ya upuzi ya kuzunguka na nini. Yeye mambo yake ni Kesses saa 1 asubuhi, Kesses saa 7, Kesses jioni, Kesses next week, Kesses next month. Na that is the kind of leadership that we want. Na ndio mimi nimechukua the whole day kuja kumsaidia. Na mimi nitakuwa nikitembea kusaidia viongozi ambayo wako na mwelekeo. Sisi hatutaki kurudishwa kwa mambo ya siasa. Tumetoka siasa juzi. Hii ni mwaka ya pili. Kazi bado. Si mngali mnangojea? Sasa wewe ukianza siasa mambo mingi ni ya nini? Mimi nataka kusema huyu CPA Ruto ni kiongozi ambaye rais na mimi tunatambua. And I want to say for the avoidance of doubt, if there is one decision the people of Kesses made correct, ni huyu kijana Julius Ruto. Huyu kijana mumshikilie na maombi, mtamshikilia na muunge yeye mkono. And I want also to advise members of parliament from this region, nikiwa mzee, nikiwa msaidizi wa rais, kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency.
Wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kesses ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki. Kila mtu amechaguliwa kwake. Wewe ukiona unataka Kesses, goja next election, toka kwako kuja uombe kura hapa Kesses. What we don't want is political tourism. Na ndio inatuletea shida. Bwana Mandago, umesema ati pale mlima ati hao viongozi ati wawache ni hao watu hawana shida. Pale mlima ni pahali mzuri sana. Sisi ni waungwana. Na mnajua. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mlikuwa hamuamini. Tulimuunga hatukumuunga. We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima nikiongoza, tunamuunga Rais William Ruto mkono 100%. Na sisi tuko na deni yake ya 10 years. Na sisi ni watu ya kulipa deni. And we are working well with the president. Mimi nikiwa msaidizi wake amenipatia kazi mingi. Kazi ya kahawa mimi nasukuma, kazi ya majani chai nasukuma, kazi ya pombe mimi nasukuma. Pombe hapa imeisha. Eh? Nichukue area bado. County Commissioner umesikia? Eh? Wapi County Commissioner wewe? Sasa mimi nachukua report kwa dosi yangu. Imepungua. Ah, unasikia County Commissioner? Nao unajua kazi yangu nikizunguka ni kuchukua report. Sasa wewe County Commissioner tutakosana. Na mimi sitaki tukosane. Wewe na police commander nikiondoka mwingie sasa mfuruge, ikifika Jumanne mnipatie report. Sawa? Bado wanasema bado. Bado. Sawa? Okay. Sikizani hapa watu ya Uasin Gishu. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa Bonde la Ufa mtupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is the difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi Rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I, Rigathi Gachagua, have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kurithi yeye, mungoje mimi nimsaidie afaulu. Siko namna hiyo watu ya Kesses. Na sisi ni waungwana. Sisi ni tumesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years, sisi hatutaingilia vile mnataka kupanga, nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa huko kwetu hamwezani nayo, ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated.
It can only be understood by the mountaineers. Watu, people of the valley cannot understand about the mountain. Because watu ya mlima wanakaa huko juu, nyinyi mnakaa pale chini. Watu ya chini hawezi panga juu, na watu ya juu hawezi panga wapi? Let us leaders here, a few, and there are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya Bonde la Ufa, lazima tuheshimu nyinyi. We must respect the Rift Valley people and allow you to arrange your leadership and your politics. Sasa wanakati wanakuja pale, wanashida wakiita huko huku huku, oh, wacha tukutembeze, ati oh, sisi tutakutafutia kura ya Wakalenjin. Kwani hii kura ya Kalenjin iko kwa soko? Let us be careful. Hii serikali tulipata na shida na majonzi na tabu. Some of us, if we recount what we went through to make sure William Ruto is president, mutalia machozi. So we feel bad tukiona viongozi ya few people around the president wanakuja kuchokora siasa ya kwetu. Mimi nataka kuuliza kwa heshima nikiwa Bonde la Ufa, to ask the people of Rift Valley and the leadership, if nothing else, for the support we gave President William Ruto, mtupatie heshima kidogo. Hiyo tu, that's all we ask. You don't have to do anything for us. Heshima tu kidogo. Leave us alone to manage our things. Nyinyi mpange yenu, tukutane pale katikati. Na hiyo vijana wakiendelea wataharibu hii siasa yetu. They'll cause conflict. The mountain is now unsettled and feeling bad that a few people from here are trying to interfere with the leadership in the Mount Kenya region. Haijaharibika, turekebishe. Nyinyi ndio mliwatuma hiyo vijana? Kuna mtu mmetuma? Please let us respect each other. It is important that we do so. We want to support the president to succeed. If we put this country on political mood of 2032, when shall we work for the people? Tutafanya kazi saa gani, saa ngapi? And where are all these resources coming from? Ya hiyo siasa. When Kenyans are suffering. Choppers are hired left, right, and center. Millions of shillings are being dished. And Kenyans are suffering. Let us put our politics down. Focus, nauliza viongozi wote from Kenya Kwanza. The focus for all of us, nikiongoza as deputy president, ministers, PSs, members of parliament, senate, governors, our focus should only be one, to help William Ruto, our president, to succeed. Period, period, kwisha maneno. Hii maneno ingine yote tungoje. Mmekubaliana na mimi watu ya Kesses? Mmekubaliana na mimi? Hiyo tu. I repeat, for our support, our belief in President William Ruto, our continued support that we continue to give him, we ask for one little thing, heshima peke yake. Na sisi tukipata hiyo tutatosheka. We want nothing else. Na ni mzuri tukuwe waungwana pia, ndio tuweze kusonga mbele. Mimi sitaki kupitisha kutoka hapo kwa sababu masaa imeenda. Tunataka kuchanga pesa, si ndio? Kina mama muko tayari? Vijana muko tayari? And I want to say pia, Mandago, wale nyinyi wazee ya Wakalenjin, msaidie rais to manage things in this region. Nyinyi ni wazee, pahali iko wazee mchunge maneno so that you make sure that people are responsible and the Rift Valley region does not become the theater ya kukoroga serikali yetu na kuleta maneno ambayo haifai. And I think if we do that, we'll work with the president, we'll support him to a man, and I'm sure because the president works very hard, tukiunga yeye mkono, Yeye atafaulu na Wakenya watasema we made the right decision. Mngetaka nimsalimie rais nikimpata baadaye? Nimwambie akipata nafasi ya kuja, si ndio?